Nikusalimie rafiki yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo tuna maana nne unapoota kaburi ndotoni. Wengi wamekuwa ni watu wanaota makaburi, makaburi, makaburi. Unapoona makaburi, makaburi, makaburi ndotoni ina maana gani? Cha kwanza, Mungu anachokwambia kwamba kuna roho ya tamaa inakusumbua, kwa sababu kaburi ni kitu ambacho hakishibi, au mauti ni kitu ambacho hakishibi. Kwa Mungu anakuonyesha una tamaa, you have a greed, una tabia ya tamaa inakusumbua. Kwa hiyo lazima upambane na roho ya tamaa. Cha pili, una roho ya wivu na kijicho, kama jinsi ilivyo mauti au kaburi au dhambi au maiti, na maana ni wivu, kijicho. Wachawi, waganga, roho chafu ni watu wenye wivu. Kwa kaburi pia ni mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ni roho ya wivu, kijicho, kama jinsi kaburi zinavyotaka ziwameze watu wengi duniani, mauti inavyowatafuta watu wengi duniani. Tatu ni roho ya kukosa shukrani. Na maana ukiona unaona kaburi, na maana si mwepesi wa kushukuru na huwa humshukuru Mungu, au wale unakuta wanaokusaidia na wanaokufanyia mambo mema. Lakini nne inaonyesha ni roho ya hofu na mashaka imeanza kukuzingira, unaogopa kifo au roho ya kifo imeanza kuingia ndani yako. Sasa unachohitaji ni nini? Hakikisha unaangalia ni wapi umemkosea Mungu. Baada ya hapo hakikisha unasamehe, unasamehewa na wewe unaomba rehema. Lakini pia hakikisha sasa uko tayari kusoma neno na kusimamia maandiko na kunena kwa lugha, huku ukipinga hizo roho, ukikemea hizo roho, uking'oa hizo roho. Tumia kitabu cha Yeremia 1:10. Nawapenda in Jesus name. Shalom.